Si umenipata? Sasa sikiliza. Sheria yangu mimi moja tu. Kama unavyoelewa. Nikutana na mtu lazima nikinde. Lazima unikinde dusko. Nataka dusko. Si unajua? Afu mimi nipo katika zamu ya serikali ya usela. Kwa kinda ponda hapo kilo mbaya.
Mimi sina cha kukupa mwanangu.
We kinega nini? Ah, kwa ndo tembea hata na dusko sio? Kwa hiyo najikuta. Hi? Oya mboi. Oya mwanetu. Oya mkono wangu. Oya mkono wangu kwa wapi mwanetu? Oya mkono wangu mwanetu.
Nisikilize. Nadhani umezoea kuibia sana watu. Unawatesa sana hapa mtaani, si ndio? Sasa sikiliza. Leo itakuwa mwisho wako kwa tabia zako ambazo unazileta mtaani hapo. Na utakapoendelea hiyo tabia yako, basi nitachukua kiungo kimoja kimoja kwenye mwili wako.
Sensation sana. Ndoto gani hizi za mchana mchana? Alafu nimelala paka muda huo. Hi? Oya ngadu ana shole ngoja niwahi.
Unapajua Don Lengai? Huwezi kupajua. Sasa mimi na kibali kote huko. Mpaka na kibali mpaka kutoka India, nani? Bollywood. Kwa hiyo mwambie kwamba nitasimamia ukucha kwenye swala hili. Lazima shemeji yangu apate simu yake ya kupiatila na nani? Na shilingi 25,000. 20,000 nalo mpola, 20,000, 30. 30,000. Shilingi 5,000 kwa ajili ya nani? Nini wanaita? Nani? Riba. Umenielewa?
Bwana, mimi nitafikisha ujumbe na mjumbe uwawi, najua nitampelekea ujumbe.
Haya. Mjumbe uwawi nawezi kukuua sasa hivi, ondoka. Ondoka Jokeri. Na huyu kweli Jokeri huyu. Unatuma tuma tu mtu mzima na midevu yako unatuma tuna mtoto mdogo. Nende tu mjumbe uwawi. Mtu mzima tena wewe Jokeri ni mkubwa kushinda hata yule mtoto mwenyewe anashika shika mapanga hiyo. Lakini linatuma tu linakwenda kwa nani. Ndiye sawa, mtoto yule kweli anapiga. Na kichomo kizi hivi arudishi nyuma. Lakini sikumuogopa ndio kivile. Ujokeri mwenyewe anatembea ka center bot zimekatika.
Sasa Deko, vipi jibu langu mtoto mzuri?
Kwanza shikamoo.
Ah, shikamoo ya nini? Zishapitwa na wakati hizo, shikamoo wape wazee. Mimi kijana mzuri unajua, mimi nakupenda kila siku nakufuatilia, lakini unipi jibu langu vipi? Wewe angalia mwenyewe, kwangu hela zipo.
Asa we Joka, na uzee wako huu mimi nakupeleka wapi?
Ah, mimi una utu uzima gani? Ndevu za ukoo hizi mtoto. Za ukoo hata ukiniambia niwe nanyoa, nanyoa.
Sikia nikwambie, mimi nina mtu wangu nampenda na nipenda. Tena ukiniona fanya kama umeona moto. Sisi tunaelewana.
Ah, Deko. Deko eh. Ah, ndo naniacha hivyo mchumba. Ah, alo. Ah, yasema poa baridi tu.
Mke wangu! Mke wangu!
Hey!
Ah.
Kuna nini?
Wewe kule. Sasa hivi tu kule. Nenda kwanza kaangalie. Nenda kwanza kaangalie.
Nenda kwa nyuma pale, kwa nyuma mlango pale, nenda kwanza kaangalia.
Nini? Mbona tunatishana jamani?
Sasa hivi hapa mimi nimeenda kushusha wajomba pale. Ili navua tu hivi nguo na nasema kwa ni iname kwa chini nashangaa mguu umeshikwa.
Mtu?
Yaani kuna mkono umenishika kule. Nenda kaangalie. Nenda tu, wewe usiogope. Mwenzako mimi alikuwa anaona kama vile labda mimi simuoni. Kumbe nilikuwa namuona muda tu. Yupo upenuni hapo nyuma mlango hapo.
Mbona mna kitu sasa?
Wewe nenda kwa ndani, wewe unakaa hapo kwa nje. Nenda kwa ndani.
Mbona hamna kitu sasa?
Mimi nimeshikwa mguu hapo nasema hamna mtu.
Kote nimeangalia mimi, nyuma ya mlango nimeangalia, pembe zote nimeangalia, hakuna kitu chochote, hakuna mtu.
Wewe au unamuone huruma nisiende nikamsweka na ili nikamuulia ndani huko. Nimekwambia yuko upenuni nyuma ya mlango hapa. Amenishika mguu hivi, mkono mkubwa kama mtu mzima. Si mtu mzima yule.
Haya, nenda kamalizie shughuli yako.
Mimi niende tena huko? Yaani mimi niende tena ndani? Samahani mamangu. Naomba nichukulie ndoo ile na kazi nayo ndani. Nilete tu mimi najua, yani hawa watu mimi nawajua tu, wala kuna watu wananifuata fuata kwenye maisha. Nilete ndoo na kazi nayo ndani huko, alafu nitakuelekeza. Nilete tu ndoo ndani.
Ulikuwa wapi muda wote? Mbona umechelewa?
Nilikuwa na kikao na shemeji yangu. Kwa hiyo ndo maana nimechelewa. Vipi? Mbona uko kwenye hali hiyo? Kuna tatizo?
Hivi Majengo, unanipenda kweli?
Ndiyo, nakupenda Deko. Alafu kwa nini unaniuliza swali hilo ingali unajua kabisa mimi na wewe tunapendana?
Hivi unakumbuka siku zetu tulivyokutana?
Habari yako?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Samahani, mimi mgeni huko. Nimetokea Nyarugusu. Niko na shemeji yangu lakini nimemwacha kidogo pembeni hapo. Ningependa tufahamiane. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Deko.
Deko. Ningependa uwe mtu wa kwanza kufahamiana na mimi ili niweze kupata uwenyeji zaidi. Una simu?
Hapana, sina simu.
Sasa nitakupataje?
Wewe wala usijali, nitajua mimi nakupataje wewe.
Sawa, wewe unaishi maeneo haya tu?
Naishi maeneo haya.
Basi sawa, acha nimwahi shemeji yangu mimi. Alafu baadaye tutatafutana.
Haya, sawa.
Bye.
Bye.
Ndio nakumbuka.
Mama yangu alijua.
Alijua? Deko. Mbona mimi naona hilo swala halina tatizo kwetu. Kama alijua hakuna tatizo.
Sawa, hakuna tatizo. Lakini mama yangu anataka uende nyumbani, ila mimi sipo tayari kwenda wewe nyumbani.
Deko, kama mama anahitaji kuzungumza na mimi, mimi naona kabisa hakuna tatizo. Ni sawa kabisa kuhitaji kuzungumza na mimi mama yako. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote kabisa. Tunaweza kwenda tu.
Sawa, twende.
Sasa pale juu pale nimeweka nani? Mzigo wetu ule mwekundu mwekundu ule. Nimeuweka juu pale karibu na dirisha la choo. Kwa hivi nikachukua na kijiwe nikawa nimebananiza hivi. Saizi nimeenda kuangalia pale, maana muda ule nimeoga nimesahau pale nimeacha.
Sasa nimeingia ndani nimekumbuka kwamba kumbe nimesahau mambo yetu naweza kusikia watu. Nikisema mambo yetu yale nimeweka pale kwenye kijiwe. Sasa naenda pale nakuta kijiwe tu.
Kwa hiyo nataka kuniambia umeivua ile dawa?
Hey, lazima kuivua kwa sababu gani? Ile pale ile si inakuwa kama hapa ni kidungurushi. Sasa kile kidungurushi kile nikiona kibonyeza kinalia. Maana kwa ndani kule kuna kitu akitaki kuloana.
Ila hairuhusiwi kuvua. Ukishaivaa umevaa, hutakiwi kuvua. Kwa nini umevua?
Sasa wewe tulivyokuwa tunavaa, mbona kuniambia mambo haya? Ungeniambia bwana, hii hapa unaweza kuogea, kulala nayo ndi sawa, lakini kwa kuogea mimi mbona sijawahi kuona hii. Nimeogopa kuiloanisha maana yake inaweza kukubadilikia hii. Nikasema hapa tungeweza kuiloanisha hii. Unaweza kukatika mkono. Kwa hiyo nikiona oga sasa kila siku nakumbuka. Leo ndio nimesahau. Iko juu pale. Nani kachukua?
Karibuni sana wanangu. Karibu baba. Karibu baba yangu. Wala usiwe na hofu kuhusu jambo lolote. Jisikie uko nyumbani. Deko, katuandalie chakula.
Sawa.
Mimi mwenyewe sijui kwa sababu mimi chooni nimeingia sijaona.
Hapa nimeshaanza kupata wasiwasi. Kwa sababu gani? Unaona? Yule mwenzako yule dogo yule anaona kama sisi tunafaidika, tunafukua tunajilinda kama hivi. Unaona? Wachawi wanakuja usiku wanadunda. Kaona na yeye kaamua kuiba, kachukua kile kidubana changu na nitamsachi.
Nani unamzungumzia?
Si huyu huyu. Unafanya kumzungumzia nani wewe? Kwa kumkinga kinga kivu. Kumzungumzia nani wewe mjui? Si huyu huyu. Sasa ile mkono lake lile kubwa lile majumba. Mkono mkubwa. Sasa anaweza kuchukua kitambaa kingine akaongezea hivi. Sasa mtu wewe mkono wako mkubwa unachukua kidubana cha mwenzio cha nini? Aya, sisi wote tuna aya, mimi na wewe sasa tunaweza kutumia hichi kimoja.
Sasa huyo Majengo anawezaje kukichukua wakati hizi kinga yeye ndo ametupatia ili tuvae? Na ametupa tuvae tujilinde humu ndani wakati tunalala usiku, watu wabaya, vimacho vya watu wabaya. Wewe mwenyewe si unaelewa. Sasa anawezaje tena kwenda kuchukua hiyo kinga yako wewe jamani?
Wewe yeye mwenye majumba. Yeye ndiye katengeneza mambo haya alafu katupa sisi.
Ndio.
Hapa nimeshaanza kupata majibu.
Lengo la kukuita hapa sio kukuozesha binti yangu. La, kama unataka kumuoa nitakuozesha, lakini kwa masharti. Wewe ni mgeni kwa Nyau. Sasa basi, kuna kitu nahitaji kwenye familia ya Nyau na mke wake. Kwa hiyo naomba wewe unisaidie kuwatoa kitu ulichowaweka ili mimi niweze kutimiza lengo langu.
Mama, hicho kitu ambacho unakihitaji wewe hakiwezekani. Na hilo jambo ambalo umelikusudia kwa shemeji yangu pamoja na dada yangu hutofanikiwa.